Mimi nilikuwa na kwanza Salma na Musa wameuliza maswali mazuri sana kwenye eneo la mashaka.
Ulikuwa swali lako la pili.
Jamii imekuwa na mashaka sana na vitu hivi ambavyo vimekuwa vinaulizwa. Sasa hebu tuhamie na upande wa pili sasa wa kutuelimisha. Tushajua ya mashaka na jinsi itakavyoyaendea. Mosi, ukiwa wewe ndio wakili wa familia na mimi nataka kukuachia wewe mirathi yangu niliyoandika, ni wewe tu peke yake ambaye ndio natakiwa nikuachie, ama naweza nikakupa faili wewe, Rita na familia?
Okay. Yaani tuseme kama wosia. Wosia, si ndio? Wosia ni mmoja. Sawa eh?
Si ndio natoa kopi
Yeah, so, wosia ni mmoja. Sasa sehemu ya kuhifadhi inaweza ikawa sehemu zaidi ya moja. Hiyo inaruhusiwa. Sawa eh? Unaweza ukahifadhi kwa wakili wosia wako, unaweza ukahifadhi kwa kabidhi wasia ambayo wewe umesema ni Rita nadhani. Unaweza ukahifadhi benki, unaweza ukahifadhi kanisani, kwa shehe, msikitini, popote pale ambapo wewe unahisi kwamba usia wangu utakaa ukiwa salama. Na inashauriwa mara nyingi kwamba usia usihifadhiwe sehemu moja. Sawa eh? Yeah, uwe na sehemu kama mbili au tatu ambazo umefanyaje, umehifadhi wosia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza kuweza kupata usalama na uhakika wa usia wenyewe, lakini pili kuweza kupatikana kwa urahisi pindi utakapokuwa umeondoka. Sawa, kwa sababu unaweza ukawa umenipa mimi, sawa. Kifo, muda wa kifo chako unatokea, mimi sipo na mimi, au nimeugua, au na mimi ni binadamu na matatizo yangu mengine.
Au na wewe mwenyewe umefariki.
au na wewe umekufa?
Bora mimi nikisha kufa, wewe mwenyewe si utakuwa umeshajua kwamba jamani, nimpa usia wangu amekufa.
Hapo sasa.
Nimekufa dabale.
Huyu naye kafa. Huyu naye amefariki na wewe?
Siku moja kuna mmoja atakuwa ametangulia.
Toa mfano tofauti. Na yani inaweza kwani hujawahi kusikia huyu kafa leo,
Yaani wewe ndio mwenye usia, mimi si ndio wakili wako nimekufa.
Ajali, mmesafiri wote.
Wewe lazima ufanye namna, kwa sababu wewe ukijua mimi nimekufa, wewe ukijua mimi nimekufa na usia wako, wewe si bado upo?
huyu kafia Mbeya, huyu mwingine kafia Kyela. Na mimi nimepata mshtuko nimededi.
Baada ya kusikia wakili amekufa na unakufa.
Lakini inatokea, inawezekana
Inatokea. Au
Inawezekana Bashiru,
kabisa.
mkafa nyote, ya, au mkafa nyote.
labda mmetoka mnaenda safari,
Au mkafa
Safari.
mmepata ajali.
nyote. Yeah.
Sasa ndio hapo nataka
Sasa ndio hiyo inapokuja sasa kwamba inakuwa ni nzuri zaidi kama una usia wako ukahifadhi zaidi ya sehemu moja.
zaidi ya sehemu moja.
Sasa.
Okay, tunashukuru.
Sawa, usipende sana usia wako kuhifadhi sehemu moja. Yeah.
Tunashukuru. Na maeneo hayo ambayo umeyataja, mimi naona yaliyokuwepo salama zaidi ni matatu kama sio mawili. Kwa wakili, kwa Rita,
Kwa kabidhi wasia
na benki.
na benki. Viongozi wa dini shehe nimewataja bwana, huja.
Binadamu na wenye wa moyo.
Haiwezekani.
Sasa mbona tumefikia huko?
Sasa wanahamishwaga. Sasa hayo maeneo matatu nashukuru umetuelimisha na mahakamani.
Na sehemu nyingine na mahakamani pia. Na mahakamani unaweza kuhifadhi.
Ndugu wa karibu
Naye unaweza ukamwekesha.
Ngoja. Ngoja.
unaweza kumweka pia.
Yeyote unayemwamini unaweza kumpa.
Kwa ndugu yako. Sasa naye
Yeyote unayemwamini unaweza kumpa.
Okay.
sasa twende taratibu. Baada ya kuweka haya maeneo nyumbani, nikarudi nikatoa taarifa, jamani, mimi nimeandika wosia, likitokea lolote wakati wowote muoneni Bashiru, benki na Rita. Ni sahihi hata kama sitampa ndugu yangu yoyote.
Ya, lakini kihekima huwa sio vizuri sana kutaja yule mtu ambaye anaweka usia wako. Sawa eh? Ya, yani kama ni mtu binafsi kama mimi kumtaja kwamba ni Salma, inakuwa sio sahihi sana kutegemea na aina ya familia. Kama umeweka kwenye taasisi unaweza ukasema. Kama umeweka kwenye taasisi unaweza ukasema kuliko mtu binafsi ambaye ni jirani ukamwambia fulani ndana usia wangu, kwa sababu yako wakili unamtaja, wakili
Yaani wakili nisimtaje?
Mtu wa karibu huyo
taasisi, mtu wa karibu,
Watu wa karibu,
amemsema.
naongelea watu wa karibu
mimi nazungumzia wale main, zile main.
Yeah, wakili unamtaja.
Hii nani wanaweza hata mkamkaba.
Yeah, unamtaja na pia katika kumtaja hata wao wenyewe, kwa sababu hata kule Rita unapokwenda kuweka usia au benki wana fomu ndefu ya mlolongo mrefu ya kujaza.
Ndio, najua.
Sawa? Ya kwamba kama sipokuwepo huyu atakuwepo nani, kama atakuwepo huyu, huyu anapatikana wapi, huyu nani yako, nani yako. Yaani kuna fomu ndefu ya kujaza kiasi kwamba hata ukifa tu inakuwa ni rahisi sana kwao kufanyaje?
Kujua nani ndio main character.
Kuweza kujua. Lakini pia wale watu ambao unawapa usia unaweza ukawatambulishana. Naelewa vizuri eh? Mimi nimempa Musa, unaambia Musa usia wangu mwingine nimempa nani? Nimempa fulani.
Wewe nani? Wewe Bashiru. Hii sinaweza kaleta vita hii.
Kivipi?
Vita ya nini sasa?
Yaani hiyo kumwambia kwamba fulani fulani ni wanakuwa wa familia au zile taasisi mlizozisema.
Taasisi
Yani wale watu ambao umewapa. Kwa mfano, si umenipa mimi ni wakili? Naam. Sawa eh? Mwingine umepeleka labda Rita.
Aha, kwa hao sawa.
Sawa? Kwa hiyo Rita unaweza kumwambia wosia nakala nyingine nimempa wakili fulani.
Hapo sawa. Mimi nilifikiri labda wale
Sasa unajua
Au mimi wakili ukaniambia nakala
ambao
mnanitoa kwenye reli.
nyingine nimeweka wapi?
aha, kwa
Mnanitoa kwenye reli.
Nimeweka Rita.
nimekuwa no, bado tuko na yani mimi nilifikiri kwamba pengine huyu kaandika wosia, kashapeleka huko Rita kwa wakili, benki na sehemu zozote.
Sio
Ana uwezo wa kuwapa wale ambao wamo ndani ya wosia.
Sasa hiyo ni nukta muhimu sana.
Yani kama kamuandika
Ngoja nikwambie.
yani kama kamuandika mtoto wake wa kwanza, wa pili, wote anamwambia jamani kuna wosia huu nime
No. Ngoja nikwambie. Katika mambo ambayo hili ni jambo muhimu sana tena watu walisikie. Katika mambo ambayo hutaki kufanya wewe ambaye unaandika wosia. Katika mambo ambayo hutaki kufanya. Unajua kwenye familia kuna watu ambao wana watoto wao wanawapenda sana. Sawa eh? Na pengine kwa umri wao unakuta labda ndo mtoto mkubwa wa kwanza wa familia. Sawa eh? Anamshirikisha katika kila kitu anachokifanya. Yaani baba na mtoto wanafanya shughuli zao wote mia mia, wanajuana. Unaelewa vizuri eh? Sasa inafikia wakati mwingine baba anachukua ule wosia au mama anachukua ule wosia, moja ya nakala anampa mtoto.
Mtoto.
Mtoto ambaye kwenye ule wosia naye ni mnufaika. Sawa? Mnufaika wa kwenye wosia, usimpe wosia ahifadhi, hata kama unampenda kiasi gani na hata kama unamwamini kiasi gani. Unakwenda kuleta vita kubwa sana baadaye. Na hasa itokee kwamba yule ndiye pia aliyepata mali nyingi zaidi.
zaidi.
Utakuwa umeleta vita kubwa sana. Kwa hiyo katika kosa ambalo usijaribu kuifanya, yoyote yule ambaye amenufaika kwenye wosia asiwe kati ya watu ambao wanahifadhi wosia.
Sasa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.